Uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imewahakikishia Wakenya kuwa imejipanga kikamilifu kuhakikisha shughuli ya usajili wa wapiga kura wapya inafikia hadi mashinani. Robert Gakure ana taarifa hii kwa kina.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inaendesha juhudi za uhamasishaji kote nchini ili kufikia lengo la kusajili wapiga kura wapya milioni 6.5 ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kamishna wa tume hii Anne Nderitu anasema tume hiyo imeweka mikakati madhubuti kuhakikisha shughuli hii inafikia wananchi katika kila kona ya nchi, haswa maeneo ambayo mara nyingi hukumbwa na changamoto za upatikanaji wa huduma.
Those ASO areas, we have to put extra measures on logistical arrangement so that we provide land cruisers, vehicles that are able to transverse all those areas. In other areas, even donkeys are helping.
Anasema kufikia Ijumaa wiki iliyopita, tume hii ilikuwa imeandikisha wapiga kura wapya zaidi ya 300,000, huku akiweka mikakati madhubuti kuhakikisha shughuli hiyo inaendelea kama ilivyolengwa.
We aim to have registered before the next general election another 6.3 million to make 28.4 or thereabout.
We are going to the grassroots level, and there is also the KIEMS schedule that we are giving to each ward.
Katika maeneo mbalimbali, shughuli za uhamasishaji zinaendeshwa na maafisa wa tume hii kwa ushirikiano na wadau, zikilenga kuongeza idadi ya watakaojisajili.
I'll also encourage and request IEBC to increase the KIEMS kits so that our people don't travel very far.
Tume ya IEBC imeendelea kushirikiana na washikadau mbalimbali wakihimiza Wakenya kuendelea kujitokeza ili kujisajili kama wapiga kura. Robert Gakure, TV47, Murang'a.